Africa Super League ni kombe jipya ambalo limeweza kuanzishwa na CAF ili kuweza kukutanisha vilabu vigogo kweli kweli na vilabu bora barani Afrika, vilabu 8 na Simba ikiwemo. Na kukumbusha tu mtazamaji, Simba atapata kitita kikubwa cha fedha zaidi ya bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hivyo atapewa kiasi gani Simba kwenye kushiriki michuano hii? Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia fedha hizo zimeweza kugawanyika katika mafungu matatu. Tutakwenda kuangalia mgawanyo huo. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Kwanza kabisa, draw ya Africa Super League inafanyika nchini Tanzania mnamo Julai mwaka huu, na mashindano ya Africa Super League yataanza rasmi mnamo Oktoba mwezi wa 10, lakini yataisha mnamo Novemba mwezi wa 11. Sasa twende tuweze kuangaza vilabu 8 ambavyo vinashiriki Africa Super League. Klabu namba 1 ni Al Ahly kutoka pale nchini Misri, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Esperance kutoka Tunisia, Mamelodi kutoka Afrika ya Kusini, TP Mazembe kutoka DR Congo, Enyimba kutoka pale nchini Nigeria, lakini pia Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania na Petro Athletic kutoka Angola. Hivyo Simba ni timu pekee kutoka nchini Tanzania ambayo inashiriki michuano hii. Ikumbukwe tu ya kwamba Simba ataweza kupewa kitita cha bilioni 5.8 ili kuweza kujiandaa na mashindano hayo, kwa sababu pesa hizo zimeweza kugawanyika katika makundi matatu. Kundi namba 1 ni usajili. Simba watafanya usajili ili waweze kujiimarisha vyema, lakini fungu la pili ni gharama za safari na fungu la tatu ni hoteli. Hivyo Simba atapata kitita hicho cha bilioni 5.8, huku bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika anapata bilioni 4.7. Kwa hivyo Simba atamzidi bingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, lakini pia niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.